Naibu Spika, nataka nizungumzie katika ukurasa 22 wa hotuba ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Ameongelea suala la uendeshaji mashtaka na utoaji wa haki. Mheshimiwa Naibu Spika, nipende kusema kwamba huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwaka 2014 mwezi wa Novemba tarehe 3 nilisimama hapa kuongelea ucheleweshwaji wa kesi na niligusia sana kuhusu kesi ya mashehe wa Uamsho kutoka Zanzibar. Mheshimiwa, nilisema wakati huo kesi ile nadhani ikiwa kama na miaka 4. Leo ni mwezi tena mtukufu wa Ramadhani, nasimama hapa kusema tayari imefikia mwaka wa 8, tunakwenda mwaka wa 9. Mheshimiwa, kesi ile imechelewa sana. Na mheshimiwa, wanasiasa wanapenda kusema justice delayed, justice denied, lakini wanazungumza mdomoni, hawaitafsiri kwa vitendo. Mheshimiwa Naibu Spika, kila mshtakiwa anapokwenda mahakamani anachokisubiri ni hukumu ya makosa yake. Mheshimiwa Naibu Spika, haki ya mtuhumiwa ni kuhukumiwa, sio kukaa gerezani katika kipindi kirefu. Mheshimiwa, kunyongwa ni hukumu, kufungwa maisha ni hukumu, kufungwa miaka kadhaa ni hukumu. Ni haki ya mshtakiwa kulingana na makosa yake. Unapomnyima hizo hukumu wakati ilikuwa ni haki yake, tayari unamnyima haki yake ya msingi. Matokeo yake ni nini? Mheshimiwa, kwa mujibu wa sheria zetu, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri anayo mamlaka ya kumsamehe mfungwa yoyote aliyeko gerezani. Lakini Mheshimiwa Rais hana mamlaka ya kumsamehe mtuhumiwa aliye na makosa. Kuchelewesha kumpa hukumu mtuhumiwa aliyeko gerezani ni kumnyima Rais wa Jamhuri haki yake ya kuwahurumia baadhi ya wafungwa. Mheshimiwa, mfano leo tulionao akina Babu Seya leo wasingekuwa huru kama laiti wasingekuwa wamehukumiwa. Kama laiti wangekuwa wanaendelea na kushutumiwa na kukaa pale mahabusu, bado wangekuwa wako mahabusu. Lakini kwa sababu walihukumiwa, Mheshimiwa Rais alitumia nafasi yake ya kikatiba kuwasamehe watuhumiwa wale, na leo wako huru na familia zao. Mheshimiwa, tunakwenda ni mwaka wa 9. Sheria zetu, Mheshimiwa Wabunge, tunadhima kwa Mwenyezi Mungu tunapopitisha sheria ya kwamba anayehukumiwa kwa kosa la ugaidi, utakatishaji fedha, uhujumu wa uchumi, akishtakiwa kwa makosa hayo hapewi dhamana. Tuangalieni upya namna gani ambavyo tunakiuka haki za msingi wa binadamu, kwa sababu ya laiti makosa haya yengekuwa anayeshtakiwa kwa makosa haya yana ukomo wa kukaa katika hali ya kuwa mahabusu, ingekuwa bado tumetenda haki. Lakini mwendesha mashtaka anapoamua tu kwamba shtaka hili linaangukia katika maeneo hayo matatu, basi huyo haki yake ni kukaa rumande katika muda usiojulikana. Waheshimiwa wabunge, kama tunalalamikia kupanda kwa bando na tukapiga makelele ikasimama, kikokotoo kikasimama, kwa nini tusilalamikie haki za wananchi wetu ambao wakishtakiwa kwa makosa hayo wanasota magerezani kwa muda wa miaka kadhaa? Waheshimiwa, wallahi Mheshimiwa Naibu Spika, juzi kuna mama mmoja alienda kumwangalia mtoto wake katika washtakiwa wale wa Uamsho. Alipotoka mahakamani tu mauti ukamchukua. Alipotoka Segerea hajarudi kwao Zanzibar, umauti ukamchukua kwa uchungu aliopata kwa mtoto wake kukaa gerezani muda mrefu. Mheshimiwa, tunaapa kwa Mungu kila siku atuongoze kufanya mema na tumshauri rais katika mambo mema ili nchi hii ipate tija kwa Mwenyezi Mungu.
Asante mheshimiwa, kengele ya pili imeshagonga. Asante sana.